Ushindi.
Tunashukuru sana, tumepata matokeo haya. Wana Simba wote wana furaha kwa sababu wametoka uwanja ulivyojaa, walitoka majumbani kwao wakijua kwamba Simba kwenye mechi za kimataifa abakishi kitu. Tunakuja kuchukua pointi zetu tatu kwa sababu kombe la shirikisho ni tunalitaka. Kama hatukulipata basi likatushinde fainali, lakini sio kututoka hapa.
Katika sabu ambazo amezifanya Mwalimu Franco, wewe ni sabu ipi ambayo kwako ilikufurahisha sana?
Kuna sabu zilikuwa za lazima, lakini kuna sabu ile ya John Bocco na Muiru ilikuwa nzuri kwa sababu mbele ilikuwa mipira haikai. Baada ya kuwa haikai, kocha alivyomuingiza Bocco naona akawapa majukumu, twende mkafosi na mkae na mipira na mjaribu kutoka kwenye position ya kuna ni kweli John Bocco tulimuona, kuna ile nyingine ingekuwa hapa wenzetu hawa ndugu wa Mwali wangesema ile offside. Amepigiwa mpira kuonyesha anakimbia, kapigiwa mpira mbele kamchukua wa kwanza kati ya ndani banda akaua. Muiru ile pale imekuja akajitahidi kauzuia mpira, anakwenda nao hivi, kipa kaenda kumdaka, imekuwa tuta. Kwa hiyo ina maana vitu vilivyofanywa vyote ni vya kweli. Kwa hiyo sabu aliyoifanya ya kuingiza wale washambuliaji John Bocco na Yusuf Muiru ndio imekuwa nyota ya leo sisi kupata matokeo manono kama haya.
Kwa performance ya John Raphael Bocco, labda una kipi cha kuambia wale watu ambao walikuwa wanasema Raphael Bocco anapotea, hatumuoni tena sasa hivi kama ambavyo tumemzoea zamani?
Wasiomjua Bocco wataongea sana, lakini Bocco anakuaga hivyo hivyo. Nakumbuka mwaka jana sijui walikuwa wanamfananisha na Lamine Moro, alikuwa na magoli 3, wenzao wana 10. Na wao wanamfananisha ana magoli 3 na Lamine, lakini akaja akawa anapiga 3-3, anakwenda ndani ya mechi tatu. Nakumbukaga aliwapiga Namungo, aliwapiga Ruvu, KMC akawa na magoli 5 ndani ya mechi tatu. Tukitofautisha na ndugu yetu Mayele ana mechi 14 ana goli 6. Umeona? Kwa hiyo na hakika kabisa hapa kwenye ligi akiwa kwenye ubora huu na kocha akajaribu kuanza kumwanzisha Bocco, Bocco atarudia kugombea kwenye nafasi yake ile ile ya ufungaji bora na hakika atachukua.
Mtakaporudi katika ligi kuu ya NBC, unahisi mambo yatakwendaje huko?
Ndio yatakuwa yamewiva kwa sababu tunapokwenda tunaenda kupata ufundi mwingi, kwa sababu tunakwenda kwenye mabingwa wenzetu, hatuendi kwa timu ambazo ndogo ndogo hizi za hapa za kuzidharau. Tunapokwenda kwa bingwa wenzetu na tunapokwenda tunaenda kupiga karata kweli. Kwa hiyo tutakaporudi huku itakuwa kama mazoezi kwa ajili ya hatua hizo zijazo, kwa sababu tumeazimia kwamba kombe la shirikisho aidha tukacheze fainali au tuchukue kabisa. Kwa hiyo tukirudi hapa wana Simba watakuwa na burudani nzito kabisa. Naamini tutaanza ile yetu ile 4 5 6 7 4 3, tutaanza vile. Kila atakayoingia atakuwa na adhabu kutokana na ugonjwa wake. Ndio tushakaa nani kileleni hivyo, kwa sababu sisi tunajua kwenye mashindano kama haya tunakaga kileleni. Kwa hiyo ndo kilele tushaanza kukipata na tukiachi, tunakwenda huko tunachukua tena kwingine, tunarudi tena kwa Mkapa tunachukua, tunaenda tena tunachukua, tukufika 13 14 basi zitakuwa haya huko unabakia tena, na wengine wanaokuwa wanataka kuambulia kwenye kimataifa waambulie, lakini tuna hakika kabisa kwenye kundi letu sisi tutakuwa vinara kama tulivyokuwa awali ile.
Kwa performance hii ya leo na matokeo ya 3-1, mnajiona wapi katika kombe la shirikisho Simba Sports Club?
Ndio tunakwendea kwenye sisi ni mabingwa, kwa hiyo tunajiona kabisa kwenda kuongoza kundi kwa sababu hatutawabakishia kitu. Simba hii inafanya vizuri kuliko tunafanya vizuri ugenini kuliko nyumbani. Ndio maana hata ile mechi tuliotolewa kwenye klabu bingwa uliona ugenini tulifanya vizuri, nyumbani tukafanya vibaya. Umeona? Kwa hiyo Simba hii ni ya kufanya. Sasa tumeamua sasa tunapiga kote kote, tutapiga kule, tutapiga huku. Tuna hakika kwenye hili kundi letu sisi tutaongoza kundi. Wakae tu wasubirie kuiona Simba ikiongoza kundi. Pamoja wanakuaga wanasema na corona, wataendelea hao wana corona, lakini tunakwenda wameshawashangilia, wameshindwa, tumenani, wamewaacha wanaondoka wenyewe, nao wameondoka na aibu yao.
Kuna watu wanasema kwamba kwenye ligi kuu ya NBC kama mna delay fulani hivi, lakini kwenye shirikisho kama mmekaza hivi. Ni kweli?
Shirikisho ukicheza na mkubwa mwenzako lazima na wewe uwe mkubwa. Yaani yule ni mkubwa na wewe ni mkubwa. Kwa hiyo lazima ucheze mpira wa kweli. Kwenye ligi huku unadharau. Sasa unacheza na mtu yupo amekula ugali wake na nini. Una maana ni tofauti. Kwa hiyo sometimes kunakuwa na madharau, lakini tunasema mwisho wa siku sisi ndio mabingwa. Ina maana wenzetu walipopashindwa kule sisi tunapaendelea. Si uliona mwenzetu kaja kwa Mkapa kachezea, kaenda ugenini kachezea. Pale sasa ndio tunasema Mbaiwai hawezi kwenda kwenye kundi la ninga, atachanika mabawa. Kinega atabaki kuwa kinega, mawingu yake atakuwa hapa hapa chini, lakini mwewe ataenda juu kabisa na atochanika mabawa. Kinega kule juu upepo. Kwa hiyo kinega tumwache awe kinega na ligi yake hapa, lakini sisi mwewe wacha tuendelee na mawinguni kwetu.
Mtaalamu, nyota ya mchezo leo la Pandani.
Nyota wa mchezo kila utakayosema una naniu, lakini kiukweli kabisa Banda leo alistahili kuwa man of the match.
Peter Banda, kwa nini?
Peter Banda, yes, kutokana na Sako aliumia. Angekuwa hajaumia angetuonyesha vitu vingi zaidi. Lakini Banda alivifanya vya mwanzo, pamoja alikosa goli la wazi, lakini alivyorudi huku pia akatuonyesha alivyokuwa anawachukua anaingia nao kwenye 18 vitu vizuri. Tulikosa tu, kuna moja alichukua alipiga, lakini Meddie Kagere alishindwa kuslide ile akafunga. Ina maana ni vitu anavyofanya, pointi nyingi amepata kwa vile vitu alivyovifanya. Lakini mwisho kabisa akasema hapana, huku niliwakosea wana Simba na kufungieni huku, akavua shati lake akawaambia mimi ndo Banda nimerudi, kama alivyorudi Sako.
Yeah, lakini performance ya ASEC unaizungumziaje labda?
Iko vizuri, ni mabingwa wale, ndio maana walikuja na tathmini, wachambuzi wakaonyesha kwamba Simba alishinda mara moja tu huku, lakini mechi zote zilikuwa anatupiga zaidi ya mechi 4 anatupiga, lakini sisi hatuishi kwa historia. Simba hii sasa hivi ya Lupaso hatoki mtu, hatuishi kwa historia. Mtu akija Lupaso anakufa, ndio maana alikufa hata Al Ahly hapa. Watu walichanganyikiwa, walikuja na kanzu zao wakazivua, wamebakia na kibarakashia, watu wanawaza sio wewe, anavua kibarakashia, nilikisahau. Ina maana Simba hii yoyote atakayekuja kwa Lupaso hapa atakufa vibaya sana sana.
Watu wanasema ashukuriwe alienda kutoa kitaulo cha kipa wa ASEC.
Zile zimetokea, mambo yale yapo, lakini kitaulo kisingekuwa bora kama timu haichezi vizuri. Timu ilicheza vizuri, umeona tumewafunga. Kama ilikuwa kitaulo ndo dawa yao, basi wangesitisha mnaniu mchezo, wagombane, waletewe kitaulo kingine. Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Wow.